Sana sana. Mimi niliumia, Amani Golugwa, katibu wenu wa kanda, niliumia sana na kile kitendo, lakini Mungu alinipa nguvu sana. Mungu alinipa nguvu sana kwamba nilivuke. Lakini kitu kingine ambacho Mungu alinisaidia, sikulipa kisasi. Niliendelea kushikana mikono na watu walionisaidia makaratasi vile vile mpaka leo wako mbele yangu hapa, si nacheka na nyinyi jamani, nacheka na ninyi vizuri kabisa. Kwa Mungu alinipa kutuweka kinyongo na hasira kinyongo, tunacheka wengine tunasaidiana na nini, ni moment. Sasa ninachotaka kumalizia kusema ni hivi, kama kuna mtu kwenye wakati wa mimi perform my duties kama katibu wa kanda ambazo niliperform very well, kuna moment natakiwa kumwandikia mtu barua ajieleze, ni wajibu wangu kwamba unamwandikia mtu ajieleze afu nipeleke kamati ya maadili. Mtu anatafsiri kwamba ni mimi binafsi, kwa hiyo unapata stress and tension. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye nilimkwaza kwa kweli kwenye kutimiza majukumu yangu kama katibu wa kanda ambayo nilijitahidi kuyatimiza kwa kadri nilivyoweza, basi kama ulikwazika kwa kweli, I honestly register an apology. Naomba uniwe radhi, ukitoka hapa utoke na amani, kwa sababu mimi nina amani tele ya kutosha. Kwa hiyo usinibebe moyoni, usiniweke moyoni, utateseka bure. Mimi nina amani ya kutosha. Kama ulinihisi vitu vibaya, ambayo wengi sana walinihisi vibaya. Kuna siku moja nilisoma andiko mpaka nikauliza, huyu ni Amani anaandikwa au ni mtu mwingine? Ni mimi huyu? Nikaona kama ni mtu mwingine ameandikwa, amepanga hiki, amefanya hivi, huyu ni mimi. Kuna mtu aliniandika Amani shetani wa Manyara. Siku moja akawa anaongea na mimi wakati wa chaguzi, nikamwambia you are talking to a devil, unaongea na shetani, are you comfortable? Are you comfortable? Akacheka. So mtu aliniita mimi shetani, halafu baadaye akawa anaongea kama tuko kawaida tu. Sasa nilipotaka kumuonyesha kwamba hukusema neno la kawaida, yeye akawa yuko kawaida. Nikasema basi kuna mtu kati yetu hapa atakuwa mwenye. Yaani kwa nini hili jambo hilo la kawaida yani? Unamuita mwenzako shetani, you are talking to him. So jamani, naomba moments and experiences ambazo nilizipitia. Lakini pia na moments za raha nyingi sana ambazo nimefurahia za kampeni. Nilipata fursa jamani, katibu wa kanda mimi nilipata fursa katika wanachama wengi, nikawa kampeni manager wa mgombea urais mwaka 2020. Ilikuwa ni moment ya furaha sana kwangu, nikazunguka nchi nzima na nikafanya kazi ile kwa uaminifu kabisa. Tunaongoza kanda hii na ninyi mpo hapa leo. Watu wa kaskazini tunajiita wana kaskazini kwa sababu ilitengenezwa iwe branded, watu wasijiite Kilimanjaro, Arusha, Manyara, tujiite kaskazini. Na leo tuko watu wa kanda ya kaskazini, na ninyi watu wa kaskazini ndio mmekuwa SI unit, yaani ninyi ndio SI unit, sio standard SI unit, yaani watu wote kanda nzima wanapotaka kujipima kote kote kote, jamani, kote wanajipimia. Kwa hiyo sasa tukigolo tunapoteza ile kwa SI unit. Wote ambao nimewakosea, kunjueni nyuso, kunjueni mioyo, naomba msamaha, naomba mnisamehe. Wote ambao nahisi ndani ya moyo wangu mlinikwaza, basi na mimi naukunjua moyo, naukunjua moyo kabisa. Mimi kuna watu nilikuwa sitaki hata kushikana nao mikono. Sasa nilikuwa kama wachawi tu hapa. I felt that. I felt that. I felt that. Na nilifeel hivyo kwa sababu ya intervention ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye my private life. I felt that. Watu walipokuwa wanainterfere my private life. Kwa hiyo nilikuwa nasitaki hata mtu mwingine kushikana nao mikono. Sasa kwa nini tufike hivyo? No, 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 no. Jamani, mimi nimeukunjua moyo kabisa kabisa. Uwe na amani. Kama mimi ni mtu wa amani, na ndio maana hata wote ambao mnanitukanaga sana huwa ninajizuia sana kulipiza. Ninadhani wasimamizi, nilitakiwa leo nifungue moyo wangu hivi, isiwe kwamba nimepoteza muda.
Inabidi tu niufungue moyo wangu ili na amani, na niwaombe jamani, tuwe na amani, tuwe na uchaguzi wa amani. Hakuna kitu chochote kilioandaliwa hapa kibaya. Amani Golugwa hajapanga chochote, mimi sijakaa kikao na mtu yoyote. Tumekuja hapa tumehangaika kutafuta kumbi, hakuna njama yoyote imepangwa hapa. Uchaguzi utafanyika kwa amani, watakaochaguliwa wataingia kwenye zama yao, zama nyingine watapambana na tutasaidiana. Na hiki chama ndio chama tumaini la Watanzania, na lazima azma yetu iwe ni kuiondoa CCM madarakani. Baada ya kusema haya, ninawashukuru sana Mheshimiwa Grace na kushukuru nyumba ya kamati kuu, tumefanya kazi pamoja kwenye kanda. I really appreciate you. Tulipokuomba uwe mweka hazina baada ya Ana Kideria, tumefanya toka kanda zilipoanza. Wakati tunaanza kanda tulikuwa na waweka hazina wawili, Grace Kwelu na Lucy. Lucy tulikuwa na waweka hazina wawili. Tulianza na Grace Kwelu na Lucy. Basi tulipoingiza utaratibu rasmi tukaendelea na Grace Kwelu. Kwa hiyo tumefanya naye kazi kwa miaka yote na tumekuwa mimi na Grace huwa tunagombana, lakini najua huwa tunapendana pia. Huwa ila tunagombanaga sana. Tunagombanaga sana, tunapatana moto, lakini huwa kuna mali tunapendana vizuri, tunaongea vizuri sana. Mheshimiwa Gibson tunafanya kazi, mwenyekiti wa mjumbe wa kamati kuu, tunafanya kazi vizuri wote jamani, wenyeviti wa mikoa, Mheshimiwa Yosefa tumefanya kazi vizuri. The very first time tumekutana 2013 wakiwa mgombea kata ya Genge, na nilikuwa ninaenda sana Tanga Muheza. Yaani ukisikia mimi nimeenda Tanga nilikuwa naenda Muheza. Kwa hiyo tumefanya kazi sana na Yosefa, na jamani, mimi nawatakia wote kila la heri. Mungu awabariki sana. Mtakaochaguliwa tuilinde hii kanda jamani, kwa kweli. Kama ambavyo Freeman Mbowe huwa anasema hivi, yani hiki chama ninahisi, ninajiona kabisa ni my baby child. Kwa hiyo mimi mwenzenu pia jamani, mimi mwenzenu kama nyinyi mlivyo, na mimi mwenzenu ninapoizungumzaga kanda ya kaskazini, kwa sababu nimeibeba toka imeanza. Wazo la kanda basi Lema, mtakumbuka mwaka 2012 lilianzia Kagera kwenye mkutano wa makatibu wa mikoa, tulienda Kagera. Kwa hiyo it's my baby child, ninawaomba muilinde, muitunze, muiheshimu, msigombane huko mbele, ili kiwe chama chenye nguvu, tuwatoe CCM madarakani.
Wagombea, tunahitaji nyinyi kama wadau wakubwa kutusaidia uchaguzi huu umalizike, uanze na tumalize salama. Vivyo hivyo wajumbe, mna wajibu huo huo, kila mmoja kutekeleza wajibu wake. Tunahitaji kuwa wasikivu, tunahitaji kuwa na maelewano, tunahitaji kuelewana na kusikiliza maelekezo yote ambayo sisi kama wasimamizi tutayatoa ili tufanye uchaguzi kwa standard zile ambazo zinapaswa kufuatwa ili kusiwe na jambo lolote lile. Sisi kama wasimamizi wa uchaguzi tunawahakikishieni tutahakikisha kila mtu anapata kile anachostahili na sio anachokitaka. Kwa ninahitaji ushirikiano wenu, tufanye campaign kama ni kwenye corridor huko na maeneo mengine yote. Mahali sahihi pa kufanya kampeni kwa shawishi wajumbe ni pale utapata nafasi ya kuitwa kwenye podium, eleza sera zako, eleza utafanya nini. Wajumbe na uhakika wana akili timamu watafanya maamuzi si kwa ushawishi wa aina yoyote, bali kwa sera na ahadi ambazo nategemea zitakuwa zinakwenda kulenga mahususi kabisa nia na dhamira ya kama chama chetu kuweza kwenda kupambana na ma-CCM. Ni wasii viongozi, hasira zetu, mapambano yetu na nguvu yetu na uwezo wetu tuelekeze kupambana na CCM na sio kupambana baina yetu wanachadema kwa wanachadema.
Niwasihi sana, hakuna sababu ya kuchukiana kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tutumie muda mwingi kushawishiana, tutumie muda mwingi kuambizana tutafanya nini ikiwa wajumbe watakuchagua. Tuache anti-campaign ambazo zinakiumiza chama chetu. Niwasihi sana, baada ya uchaguzi kuna maisha mengine. Baada ya uchaguzi, na uchaguzi unafanyika si zaidi ya masaa 4, 5, 6 tumemaliza. Ulimsema vibaya Sosopi, ulimsema vibaya Golugwa, ulimsema vibaya Mdeme. Hivi mtaangaliaje yeye ameshinda ama hakushinda? Itakuwa ni faida kwa nani? Kwa ni wasihi sana watu wa Kaskazini, huku ndiko ambako chimbuko la chama chetu. Mnafahamu nchi nzima watu wanatizama Kaskazini kama kioo cha chama chetu. Ninaomba msiharibu hiyo taswira na hicho kioo ambacho wengi wanajifunza kutoka kwenu wana wa Kaskazini. Peoples. Katibu wa kanda ameeleza mambo mengi yaliyofanyika kwa miaka 5. Leo tunashiriki uchaguzi kupata viongozi tena wa miaka 5. Kwa hatua ya sasa tunahitaji kuanza na chaguzi za mabaraza. Baada ya chaguzi za mabaraza tutarudi ukumbini hapa kwa ajili ya kuanza uchaguzi wa viongozi wakuu wa kanda, kwa maana wa chama. Wakati huo ukifika, ndio tutakapoweza kuvunja uongozi ama tutakapoweza kuruhusu viongozi waliopo wa kanda wa sasa wajiuzuru, sijui ni neno sahihi, wapishe uchaguzi ufanyike, na baada ya hapo wapatikane viongozi wengine. Kwa wakati huo tutamruhusu mwenyekiti wa kanda azungumze, na kwa sababu Mheshimiwa Lema hayupo, makamu mwenyekiti atazungumza kwa maana ya kutoa neno na kuweza kuzungumza kwa niaba ya viongozi wenzake wote wa kanda, kamati ya utendaji ya kanda, na wao watatoka high table watakwenda huku, kila aliyempiga kura atahamia huku. Mtatuacha wasimamizi wa uchaguzi tusimamie uchaguzi, na wengine mbaki kuhakikisha kwamba mnatekeleza wajibu wenu. Peoples, katika ukumbi huu tuna kumbi tatu zimeandaliwa ukiacha huu. Kwa hiyo mabaraza yatakwenda katika kumbi zake ambao tutatoa maelekezo, kwa sababu kuna wajumbe huwa wanakuwa na maingiliano, wanakuwepo Bavicha na wanakuwepo Bawacha, wanakuwepo Bazecha na wanakuwa Bawacha. Tutaanza na chaguzi za mabaraza mawili kwa sababu wasimamizi tuko wawili. Kwa mimi nitasimamia baraza mojawapo kati ya Bavicha au Bawacha au Bazecha na Mheshimiwa Mdeme. Baada ya kumaliza mabaraza hayo tutakwenda Bawacha. Tukimaliza Bawacha tutakwenda break ya chakula. Baada ya break ya chakula tutarudi hapa kwa ajili ya uchaguzi. Na mtu yeyote atakayeruhusiwa kuwa ukumbini humu ni mpiga kura tu na watu wa hamasa.
Mtazamaji, tupo hapa katika nje ya ukumbi wa Bishop Daniel ambapo hii leo unafanyika uchaguzi wa kanda ya kaskazini na ni uchaguzi wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wagombea wawili ambao wanachuana hii leo ni Michael Kilawila pamoja pia na Weluwelu. Yes, tupo hapa na tumekutana na mama pia amekuja hapa kushiriki, atuambie yeye maoni yake ni yapi kuhusiana na uchaguzi. Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, habari za muda huu?
Ni nzuri kabisa.
Mapema sana umefika.
Ndiyo, nimewahi hapa kuhakikisha tunapata kiongozi na kiongozi bora. Ndio.
Vitu gani ambavyo unavizingatia sasa kwenye kuchagua kiongozi ambaye yupo bora?
Jambo la msingi kabisa nalolizingatia ni kupata kiongozi anayeweza kuunganisha mkoa wa Manyara Kisiasa, kiuchumi, na tunahitaji kwenda mbele kulingana na hali halisi ya siasa za Tanzania ambazo hazitaki mabadiliko. Kwa hiyo tunahitaji kiongozi ambaye anaweza kututoa hapa tulipo kwenda mahali pengine.
Matarajio yako ni yapi kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusiana na kiongozi ambaye hatapita hii leo?
Ni kiongozi ambaye hatapita
Ambaye atapita.
kiongozi ambaye atapita, tuna hakika kabisa anapaswa kwenda kuunganisha nguvu. Lakini pia mtu wa kwanza kuunganisha naye achukue mazuri ambayo wakati wa kampeni wenzake walikuwa wanayanadi yale bora, aunganishe na yale ya kwake, ili tuchukue cream tukahakikishe chama kinasonga mbele. Kwa sababu kura kwanza kwetu hamna aliyeshindwa, kura zitapelea, wote watakuwa washindi kwa sababu chama ndio kinaenda kushinda.
Yes.
Kwa hali hiyo tutasonga mbele kupitia uwezo wa wote. Naomba nikwambie tu, mimi ni mwenyekiti wa baraza la wanawake mkoa wa Manyara. Kwa hali hiyo namfahamu Godbless Lema, namfahamu Kilawila, namfahamu Weliweli. Weliweli ni kijana mzuri, Kilawila pia ni kamanda mzuri, lakini ni kwa kulingana na swala lako wewe. Godbless Lema ni kiongozi mzuri, mahiri, tumefanya naye kazi kwa kipindi chote. Ninafahamu hakuna mahali ambapo tunaweza kumbagaza Lema. Lema ameweka alama kwa wakati wake, na kwa demokrasia ni kuachiana vijiti. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Godbless Lema kuona wakati huu wale aliowatengeneza wakachukue nafasi. Lakini mimi leo hapa bila kupita pembeni, nimekuja moja kwa moja kuhakikisha kwamba Kilawila anakwenda kuwa mwenyekiti wa kanda hii. Ni baba aliyetulia, ni kiongozi ambaye tayari tumeona ameongoza wilaya, amekuwa diwani, amekuwa mwenyekiti wa mkoa ambaye amefanya vizuri mkoa wa Kilimanjaro, umefanya vizuri mkoa uliotulia kisiasa. Kwa hiyo tunataka ile hali ya Kilimanjaro ikaonekane katika kanda nzima ya kaskazini. Na Weliweli kijana wake tunaendelea kumwandaa kwa wakati ujao. Kwa hiyo baada ya Kilawila atakuwa amekaa vizuri, atachukua nafasi hiyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunaenda na haya majembe mawili, wakati huo tukijua baada ya muda huyu mwingine atafuata.
Hapa leo mimi ni mjumbe wa Kaskazini. Kwa hiyo leo nimefika kwa ajili ya kumtambua au kuwapata viongozi wa kanda ya Kaskazini,
Yes.
kuanzia baraza mpaka chama.
Matarajio yako ni yapi ingawa wengi wanampigia upatu sana Michael Kilawila kwamba huenda leo?
Matarajio yangu kwa kweli, hata mimi mwenyewe binafsi kama ningekuwa mpiga kura ningemchagua Michael Kilawila.
Kwa nini Michael Kilawila?
Michael Kilawila ni baba mwenye kujitambua, baba mtulivu, mwenye kujiheshimu, anajua thamani ya watu na anajua thamani ya chama. Na ni mtu, yani kwa ujumla wake ni baba mwenye upendo na watu wote.
Yes, maana yake mmekosa upinzani thabiti mpaka akawepo Kilawila ambaye anatoa asilimia kubwa kabla hata uchaguzi kuanza ukilinganisha na huyu mwingine.
Ushindani upo, ndio maana ukiangalia kuna wagombea watatu. Kuna Kilawila, kuna Malia, kuna Welwel. Ushindani upo. Sio kwamba ushindani haupo. Ushindani upo, lakini the best ni Mheshimiwa Kilawila.
Hebu tuambie kukosekana kwa Godbless Lema kuchukua fomu na kuwania hii nafasi, kuna jinsi imepunguza hari na morali kwa upande wa chama?
Hapana, haijapunguza, imeongeza kwa sababu ameonyesha kuhitaji kwamba anahitaji kupumzika yeye kama yeye. Pili, ameonyesha kwamba sio lazima kila wakati awe anagombea. Kuna vitu labda na yeye mwenyewe ana mambo yake, lakini kaona atoe nafasi pia kwa watu wengine. Hilo pia na kwa upande wangu naweza nikasema nampongeza. Amehitaji kustaafu wa heshima.
Unadhani kutakuwa mna pengo lake kwenye nafasi kwenye kiti?
Pengo lake hatuwezi kusema kwamba kutakuwa na pengo. Pengo litakuwepo kwa sababu kuna mambo mengi pia ameyafanya. Hatuwezi kukataa kwamba Godbless Lema hajafanya chochote. Kuna vitu Godbless Lema amevifanya na viko wazi. Umeelewa eh? Kuna vitu kama kupambana katika hizi chaguzi Godbless Lema kafanya. Pamoja na kwamba amepata changamoto nyingi za kutishiwa, kukaa ndani, lakini Godbless Lema pamoja na yote hayo bado amerudi na kuonyesha msimamo kwa ndani ya chama. Angekuwa mtu mwingine Godbless Lema angeshatukimbia, lakini alipambana na bado yuko kwenye chama.
Kama mwanachama leo atakuwepo Godbless Lema?
Kwa kweli mpaka sasa hivi sina taarifa za yeye kuwepo, sijajua, labda atatokea, maana ni mzee wa kusurprise yule. Unaweza ukakaa tu ukamwona ameibuka. Kwa hiyo kwa ujumla wake siwezi kujua.
Matarajio yenu ni yapi sasa kama wanachama baada ya kumpata yule kiongozi ambaye leo atapata nafasi?
Matarajio yetu kwa kusema ukweli, tukimpata kama mimi binafsi ninavyosema na mhitaji Kilawila na mabaraza tukiwa pamoja, matarajio yangu ni makubwa sana kwamba tutakwenda kuimarisha kanda ya kaskazini. Kwa kusema kweli, kuna kipindi hapa katikati ilishuka. Na sio kwamba ilishuka kwa sababu ya uongozi uliokuwepo. Ilishuka kwa sababu ya hofu ya serikali. Kama Godbless Lema alipata ikaeka sana za Magufuli kama mnakumbuka. Kwa hiyo wengine wakaanza kuingia woga kwa sababu tunamjua Godbless Lema ni machachari. Kwa hiyo tulivyomwona mwenzetu kidogo ameondoka, kidogo watu wamedrop.
Lakini tunategemea kwa sababu ya Kilawila akipata hii nafasi au wao wengine watakaopata, tunategemea kwamba kanda ya kaskazini itasimama, itarudi kwenye ile hali yake ya sehemu ya mageuzi, kwa sababu kanda ya kaskazini ni waanzilishi wa mageuzi. Hoja upo na makundi hayapingani, ila kwa ujumla wake zile maneno ya kutoleana kashfa na nini kwa ujumla wangu sio sahihi. Tunatakiwa tushindane, katika kushindana kwetu tushindane kwa zile hoja, lakini kufikia hatua kutoleana maneno ambayo sio sahihi kwa kweli sio taasisi nzuri. Hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvikemee sisi kama wanachama. Tunashindana ndio makundi hayapingiki, lakini tushindane kwa zile hoja au tushindane kwa utaratibu wa maneno ambayo yanastaha. Lakini ukifikia hatua kwanza kutoleana maneno ya wewe choko wewe nini, hii sio sawa kwenye taasisi.
Naitwa Michael Wile Materu, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya ya Moshi Vijijini yenye majimbo mawili, Moshi Vijijini pamoja na Vunjo. Pia ni mtiania wa weka hazina baraza la vijana taifa. Asante sana.
Yes, kikubwa ambacho kimefanya ukafika hapa ni nini, utukumbushe?
Kikubwa kilichonileta hapa ni kwanza kujua nani atakayeshinda na kufuatilia mchakato wa uchaguzi unavyokwenda. Watakaoshinda ni wajumbe ambao watakaonichagua mimi taifa. Kwa hiyo lazima nichezeshe karata zangu vizuri, niangalie mambo yanakwendaje. Na pia kama baraza la vijana tunahitaji kupata vijana ambao wana uwezo wa kujisimamia wenyewe, sio ambao wanakuwa remote controlled. Kwa hiyo ukipita pita kwenye mitandao unaona vijana wengi wamekuwa wakitumika kukashifu na kutukana, si kwenye ile misingi ya chama chetu. Baraza la vijana ukiangalia lilivyokuwa chini ya John Heche, Zitto Kabwe, Freeman Mbowe, lilikuwa ni baraza ambalo linajisimamia. Ila kwa sasa hapa kulikuwa kumeyumba yumba, na hisi ni changamoto vijana wengi, na hisi kwa sababu hatuna kazi za kufanya, tumekubali kutumika na watu kwa ajili ya kuchafua watu. Kwa hiyo mimi natamani atakayeshinda leo awe ni kiongozi ambaye anaweza kujisimamia mwenyewe, sio yule wa kuambia sasa njoo washikamoo, hapana. Kwa hiyo natamani kuona hivyo. Pia nimependa kufuatilia uchaguzi wa chama kwa sababu hao ndo watakuwa walezi wetu. Yoyote atakayeshinda awe ni Mallya, awe Welwel, awe ni Kilawila, hao ndo watakuwa walezi wa sisi vijana kwa ndani ya kanda ya kaskazini, kwa sababu mimi ni mzao wa kaskazini, imebidi nifuatilie kwa kina. Mimi nitakuwa tofauti kidogo. Mimi ninaona wote wanaogombea kuna siasa ambazo tulikuwa tumezizoea za upinzani. Kwa hiyo kila mmoja ana namna yake ya siasa. Ukimwangalia Kilawila ana namna yake ya siasa. Ukimwangalia Mallya ana namna yake ya siasa, na Welwel ana namna yake ya siasa. Kwa hiyo hapa hivi huwezi kufanisha na siasa ya Godbless Lema, alikuwa ni kiongozi wa mshamsha. Yaani Lema hapa sasa hivi ngota jiji la Arusha limesimama, ni mtu wa rapsha rapsha. Hawa wengine wote wana namna yao ya siasa yao. Kwa hiyo mimi naona kutakuwa na mabadiliko makubwa ambayo labda kaskazini tunahitaji kuona mabadiliko hayo atakayeshinda. Ndugu mwandishi, ni kujibu mara moja. Kama umefuatilia siasa za Marekani utagundua utofauti. Siasa za Marekani kama siasa za kanda ya kaskazini. Trump na Kamala Harris. Kamala Harris alikuwa na rapsha rapsha nyingi, uliona ma celebrate kibao. Lakini Trump alikuwa na aina yake ya siasa na tumefanikiwa kuchukua. Trump ameshinda. Kwa hiyo atakayeshinda, kwa hiyo inabidi tukubaliane na mfumo na mabadiliko ya kiuongozi ambayo tutakwenda nayo. Kwa hiyo labda wakati wa rapsha rapsha itakuwa ni kama ni part ya kwenye siasa za kaskazini yake kidemokrasia, na apongezwe kwa hilo. Siasa, uongozi ni kupeana, ni kuachiana. Kwa hiyo amefanya vizuri kwa kuachiana. Kwa hiyo amepisha ili naye akabidhi kijiti kwa mwingine aendeshe gurudumu. Kwa hiyo akiona mambo hayajaenda anaweza akarudi tena.